Wangu mmeshindaje? I hope mmeshinda poa. Elvis, mwanzo congratulations, umefanya kazi. Umetumia ujanja kama mtu nakaambia vaa viatu na huku tuvua viatu. Kumbe wacheza na akili zake, hata mwenyewe amejidharau na hapo nje akivua viatu. Funga mlango, pyuf, mlango mfungwa. Mwanamke alikuwa ametembea na nguvu za huyu mvulana, nguvu zimemuisha. Sasa basi, ni ukweli, ni vizuri wakati mwingine kuambiana tu ule ukweli. Unaona ile gari ya Dev kulingana na vile alivyoinunua na vile alivyoitumia tumia, si ndio? Unajua kitu kikishapita kwa mkono wa kwanza wa pili, tayari hata kama kingali mpya huwa kishakuwa second hand. Na watu wa kununua vitu wao wanapenda kunyanyasa watu. Ukiangukia, kama angeangukia mimi hata mwanzo ile siku tu nilikuwa nasema akiangukia, yani mwanzo kabla ya kutana na Tycoon vile alikuwa anasema ataka vile Tycoon alikuwa amemuita, vile alikuwa ameweka hiyo premiere ije icheze baadaye, nikawa nasema Dev kama ni kuuza hii gari yake, akibahatika kweli akapata mtu mzuri ambaye sio kunyanyasa watu, ni 800,000. 800,000 na kitu 800,000. Na imagine walivyokwenda kwa nani, kwa huyu Tycoon. Ukisikiza story yote vile Tycoon alikuwa yuongea vizuri, alikuwa yataka ana haja na hiyo hela nini, ana haja hiyo gari ifanye nini, ibaki. Pia kawa yuasema nini, ama kama utaki hiyo 300,000 ama tufanye hivi, nikupe 700,000 alafu tumalizane. Sasa ukiangalia 800,000 na 700,000, haya sikia hapa messages zinasemaje, 850,000 mtu atakuinunua. Si unaona? Sasa ukihesabu kwa biashara, hata kama wao wangekuwa walichukua hiyo 700,000, hao si unaona wanaiuza 850,000, unaona? Hiyo nani Dev hangekuwa amepoteza sana. Pia ukiangalia hii gari imempitishia mengi, si nani kuichukua chorea, imekuwa tu ina memories nyingi na inajulikana ni gari ambayo haezi hata kujificha nayo akienda mission, unaona? Dev alidecide hiyo siku akasema yataka achukue nini Probox, alafu hela zile zingine alipie huyu Charles huyu Charles huyu hospitali. Sasa Freddy akamkataza, akamwambia hapana, usichukue, usipeane gari yako. Na kuna wakati mwingine situation zingine inabidi tu, hata kama kweli kuna rafiki yako ama kuna watu wako wa familia wanakuamulia, kuna vitu zingine huwa inabidi tu wewe mwenyewe uamue, useme kufa dereva kufa gari, mimi nimeamua kwa amani ndio nipate amani. Unaona? Alivyokuwa ameamua kutaka kuchukua hii 700,000, kwangu mimi niliona magari si magari tu, utanunua nyingine tu, unaona? Bora amani yako, your peace should matter a lot. Bora uwe na amani, unaona? Usiwe na ule wasiwasi wa kwamba nadaiwa, nadaiwa, kwa sababu ukiangalia situation vile ilikuwa, Dev ana mambo mengi, hadi hata hiyo siku nilikuwa naongea nasema hii kuchukua hii gari, kuchukua hiyo hela haikuwa vizuri, angekubali tu wamalizane na hiyo gari, alipe hospitali, hii ingine waweza hata ongezea ukachukua ingine kwa loan pole pole, ama ukachukua vile alikuwa amesema achukue Probox. Probox pia ni gari linakuwa linaweza kubeba hata hawa, akienda kushika hawa wahalifu wanatoshea hapo ndani. Probox ni gari hata siku haifanyi kazi, waweza ihaya mtu akakwenda kubebea vitu zake ukapewa hela, si ndio? Sasa Freddy akasema wafanye nini? Wachukue hiyo hela, wasipeane gari. Na wakati huo mambo yako mengi, bado yomtafuta babake, bado mambo mengi mengi mengi, na mengine yakaja yakaongezeka, kwa sababu hii story ilikuwa inazaa mambo mengi, ambapo haya mambo yakianza yanaweza kukudistract ukawa wa focus kwa haya mambo, unasahau kuwa wadaiwa. Unaona, unakuwa you know, first things first. Ukiwa sasa kitu cha dharura kimekupata, utaacha kushughulika na hicho kitu cha dharura, uanze kufatana na kutafuta hela ya gari, ama ni hichi cha muhimu hichi, unaona? Na shetani kawaida yuapenda kuleta ma distractions ili ukuwe distracted, usahau na yale ya maana, ili hii gari ikuondokee. Haya, Tuliona ile siku Tycoon akiwa kwa simu akipiga, akiongea Ndolo akimkataza akimwambia Dev ni gari yako naona ikienda. Dev ni gari yako naona ikienda. Ndolo akawa mkali sana hiyo siku. Haya. Na ukisikiza vile Tycoon alikuwa yuongea, alikuwa yataka Dev aongeze hela zingine juu. Leta hela zingine juu. Yaani aongezewe hela ili deni lizidi kuongezeka, azidi kushindwa kulipa, gari liondoke, liende, wabaki na gari. Ukimsikiza huyu Tycoon tangia alivyoanza kuongea, haja yake ilikuwa tu ni hiyo gari. Alitaka tu kubaki na hiyo gari. Na kwanza ile siku ndio alizidi kuharibu kabisa, ile siku ya Ndolo ya usiku ile alikuwa yuongelelea kuhusu, yani alitaka tu kubaki na hii gari kabisa, azidi kukuongezea hela juu ili uzidi kuwa na deni, uzidi kushindwa kulipa. Kwa sababu hiyo 390,000 tayari ilikuwa imeshinda. Ndio aongezee juu yake, si ndio gari yaenda tu hiyo. Sasa alikuwa na lazima hiyo gari. Sasa hii mnajionea kwa message, anasema hata ukimkuta na hela tusichukue hizo hela, tunataka tubaki na hiyo gari. Yaani haja yake ni hiyo gari tu, hiyo gari, hiyo gari, hiyo gari, hiyo ndio ana haja nayo kabisa. Na watu walisema huyu mtu si mtu mzuri. Sasa si unaona haya mambo ya makemikali yanatoka wapi haya ya kwenda kufanya mtu awe zuzu? Haya, ona vile anavyo fabricate story. Kwani yeye hawatch video pale, si watch yeye ni fan wa Dev, hawatch vizuri. Dev alikuwa yuenda starehe gani huko? Alienda starehe gani Mombasa jamani, jamani? Sasa pia nayo kitu kingine, Elvis, kama sasa huyu Dev hayuko kwa ofisi, hakuna appointment na mtu yeye amna appointment, ama Dev hajawaambia tuko na appointment ya mtu fulani, akija mtanipigia simu, ama huyu mtu akija mwambie nisubirie, ama mwambie aje kesho. Unaona, hamjaambiwa neno kama lile, mnafungulia watu kwa wakati kama huu. Ni wakati mambo yamejaa mengi sana ambayo huwezi amini mtu wowote. Unaona, ile tu kufungua fungua mlango ovyo ovyo mtu aje aingie. Unajua mtu akiingia mkishamfungulia, hata kabla mpige Freddy itakuwa ni kuchelewa. Unaona? By the time Freddy aje itakuwa ni kuchelewa jamani. Kwa nini walimfungulia huu mlango? Wasingemwambia mwenyewe hayuko, vile mwenyewe hayuko. Haya, utampigia simu ama utamsubiria ama nenda uje kesho. Kitu kama hiyo, wasingemfungulia mlango aingie, lakini kila kitu ina happen na kusudi lake, na ndio mpaka tukajionea ya kwamba kuna madawa yalikuwa yambebwa ya kufanya watu wakwezezeta. Ni sawa tu watu wangu, kindly subscribe, kindly comment pale, like the video. Congratulations Elvis, umefanya kazi mzuri kwa kufungia ule jamaa nje na kubaki na huyu mama, angalau ukapata kujua ni nini alichokuwa amebeba kwa hiyo handbag yake hapo. Si ni sawa watu wangu, nawapendaga na nawaombea, na Mungu awalinde, na Mungu awalindie familia zenu kama kawaida, na awabariki, awalinde kuondoka kwenu na kurudi kwenu, awalindie makazi zenu, na wakutane kwa yale challenges zote ambazo mnazozipitia. Mungu awatawale jamani. Si sawa watu wangu, nawapenda, muwe na jioni njema.